Kuwaje ukaenda mbali zaidi na kuanza kujihusisha na masuala ya utunzi?
Kiukweli sio kwamba nimeenda mbali sana, yani nimeenda mbali kiasi kidogo sana, kwa sababu unajua interest, eh?
Mm. Mm.
Yani huwa napenda zaidi kuimba, kufundishwa kuimba.
Mm.
Nimetunga nyimbo ila zilikuwa ile, kwa mfano kama nilipoanza, nilianza kweli na list fulani hivi.
Mm.
Ilikuwa mwaka nilianza na kanyimbo fulani, yani nilikuwa nakaa hostel Buguruni kule, kilikuwa kawimbo Bwana ndiye mchungaji wangu.
Mm.
Tarehe sikumbuki, ila ni mwaka 2000 hivi. Sasa kipindi hiko Bwana ndiye mchungaji wangu ya marehemu Mgando, si unajua hii mashine, Bwana ndiye mchungaji, mashine yenyewe.
Mm. Eh,
Sasa mimi nikatunga kawimbo kana, nakumbuka kana melodia yake, ila usicheke, unasikiliza vizuri alafu unatulia.
haina shida.
Bwana ndiye mchungaji wangu, sitapungukiwa na kitu. Bwana ndiye hivyo, kanakwenda mara mbili kakatikati.
Nilikuwa nishaanza kuweka sauti ya nne pale pite pite.
Sasa Mukasa hii kwa kweli Mukasa akatae akubali, hii kwa kweli alinikatisha tamaa, kwa sababu akakompea ako kawimbo na wimbo wa Mgando.
Mm. Mm.
Akaniambia sasa huu wimbo, akaniambia umejitahidi, lakini sio akasema neno gani kwamba kuna huo mwingine.
Mm.
Basi kiukweli yani nikapoteza appetite, yani pale nikachoka, nikatulia, lakini sikukata tamaa.
Mm. Mm.
Nikawa na bado nilikuwa natamani ile. Kwa hiyo nikajikuta sikati tamaa, nikajikuta natunga tena vingine, ila ni vile vidogo vidogo vya katikati.
Mm.
Sijawahi, ukiondoa wimbo, una nyimbo mbili, hizo ndizo ambazo ni maneno ya kwangu. Nafikiri ni mbili, sikumbuki mwingine. Kuna mwingine niliuanza nikauishia njiani mwaka 2001, 2000. Miaka ya zamani ndo kidogo nilikuwa na interest ya kutunga tunga sana.
Mm.
Baadaye ikaja mara inapungua, mara inakuja tena inapungua. Lakini kipindi hicho nyimbo nyingi mimi wanatunga, yani wimbo katikati sababu ni mfupi. Najua mtu hata nidai nyimbo ndefu kwa sababu maneno yake ni mstari huu.
Eh.
Kwa hiyo nyingi zilikuwa za katikati na katunga, lakini wimbo ambao sasa wimbo wa kwa mfano katika miaka hiyo nimeanza 2000, wimbo wangu ulirekodiwa wimbo mmoja miaka hiyo, Bwana yu karibu, alirekodi watu wa kuna mahali kunaitwa Itigi sijui wapi, ni mkoani, walikuja huko mkoa fulani huko walikuja.
Itigi.
Kwa hiyo Mukasa akaja kuangalia angalia hivyo, akakasia akasema hebu akajaribu, kalikuwa kazuri, wakakarekodi.
Mm.
Baada ya hapo wimbo ambao sasa ndio ukanipa hamasa zaidi miaka bado hiyo ya mwanzoni ulikuwa wa Bikira Maria, unaitwa Tuepushiwe Ubinafsi.
Mm. Mm.
Huo wimbo tumeuimba, na hata kuna kitabu cha nyimbo cha kanisa cha liturujia walikitoa miaka ya karibuni kama miaka 10 iliyopita hivi, wimbo wangu upo.
Mm.
Kitabu kilitolewa na jimbo.
Oh, kumbe. Safi kabisa.
Niko vizuri. Oh, wimbo upo. Yeah. Kwa hiyo hizo nakumbuka sana, wa kwanza ulikuwa huo, alafu ndo hizo ziko Tuepushie Ubinafsi, Heri Taifa Ambalo, za zamani hizo, Bwana yu karibu.
Mm.
Na baadaye baadaye pia nikawa sasa ndo natunga tunga, ndo sasa zikawa zinakuja nazozisikia. Mji ule nilikuwa ni umekuwa maarufu zaidi ya nyimbo zote.
Mm.
Lakini nilitunga mwaka 2005, nilitunga wimbo wa kwa ajili ya harusi yangu. Nilimtungia mume wangu unaitwa huyu Bernard.
Mm. Mm.
Huyo nilitunga ukarekodiwa, Mji ule umerekodiwa. Ila kuna wimbo mwingine ulirekodiwa na watu wa Mtwara miaka kama 4 5 imepita.
Safi kabisa. Mm.
Pia wa katikati, nyimbo zangu ni za katikati, narudia, ni zaburi.
Za katikati fupi.
Hazina purukushani. Taratibu tu unatunga kadogo, mnaimba, mnafurahi. Kwa hiyo nimekuwa zinakwenda namna hiyo kidogo kidogo, ila na kamuda sijatunga.
Kwa nini sasa?
Uvivu nafikiri. Niwe mkweli tu, uvivu, alafu ile yani muda pia, yani huwa naona tabu kuanza kuchora.
Mm.
Yaani kiasi kwamba nilikuwa anatokea mtu ananiambia tu wewe tunga afu wewe nipe nikuchoree nikujazie. Ningekuwa najaribu kutunga walau nyingi nyingine, kama ile kuanza kuchora zile steps nianze kuweka.
Ah, tu basi tutakuchorea, tutakuwa tunakuletea karatasi imeshacholewa, wewe ni kuweka nota tu.
Hata hizo nyumbani zipo, lakini sasa yani na kauvivu kanaingia pale.
Ukizi.